Halmashauri ya wilaya ya Butiama ina mifugo 301,666 ambapo inachangia kati ya asilimia 30 na asilimia 40 ya pato la halmashauri. Hapa ndipo alipozaliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, huku mapato ya halmashauri ya ndani kwa mwaka ni bilioni 1.9. Haya ni maelezo ya Bayeka Chaza akizungumza kwa kujinasibu juu ya halmashauri ya Butiama iliyopo katika mkoa wa Mara, huku kwa manispaa ya Musoma yenyewe ina mifugo 25,512 tu, ambapo mchango wake kwa pato la manispaa hii ni kati ya asilimia 20 na asilimia 30. Na haya ni kulingana na Dr. Evans Mgale ambaye ni daktari wa mifugo wa manispaa ya Musoma. Hizo ni takwimu za mifugo dhidi ya mapato ya halmashauri mbili za mkoa wa Mara. Halmashauri moja ni ya mjini na nyingine ni ya vijijini, ikiwa katika mgawanyo wa asilimia 30 na 40 kwa kadirio la juu ya mapato yake. Swali la kujiuliza, je, takwimu hizi za mifugo maeneo husika zinapatikanaje? Zinapatikana vipi toka ngazi ya kijiji, mtaa hadi kata, wilaya, mkoa hadi taifa? Hilo ni swali kwako msikilizaji wangu. Historia inadokeza kuwa awali watumishi wa idara ya mifugo tangu ngazi ya vijiji na mtaa wao walizunguka vijijini na mtaani, kisha kutuma ngazi ya kata hadi wilaya, hivyo hivyo hadi mkoa na taifa. Huku MwAnA kweTu akiwa shuhuda wa swali hili. Mzee Makwega, una mbuzi wangapi? Una kondoo wangapi? Je, nguruwe wafugi? Huu ni uzoefu wa mtayarishaji wa makala haya wakati takwimu hizo zinakusanywa, na wakati mwingine anayekusanya taarifa hizi kwa kuuliza swali huwa ni mtendaji wa kijiji au kata katika maeneo yenye uhaba wa watumishi wa idara ya mifugo na kujaza taarifa hizo katika makaratasi tu. Kulingana na sera ya mifugo ya mwaka wa 2006 ukurasa wake wa 25 kipengele cha 3.10 inatoa maelezo haya. Utambuzi, usajili na ufuatiliaji wa mifugo ni nyenzo muhimu katika uzalishaji wenye tija na faida kwa mifugo na mazao yake katika masoko ya ndani na ya nje ya nchi. Utamaduni huu huuisha utambuzi, usajili na ukusanyaji wa takwimu mbalimbali za mnyama kwa kipindi chote cha uhai wake ili kuwezesha ufuatiliaji wa takwimu hizo pamoja na tarehe, mahali alipozaliwa, ukoo wake, jinsia yake, uhamaji wake, afya yake na kumbukumbu nyingine za uzalishaji ili kuwezesha ufuatiliaji wa mnyama na mazao yake. Kwa hakika upatikanaji wa takwimu ni jambo la muhimu ili kufanikisha shughuli kadhaa za huduma za kiserikali kwa wafugaji. Kumbuka haya niliyoyataja ni ya wakati huo. Kwa hakika upatikanaji wa takwimu ni jambo muhimu ili kufanikisha shughuli za kadhaa za huduma za kiserikali kwa wafugaji, mifugo yenyewe, wanunuzi, afya za walaji wake ndani na nje ya nchi, tangu ngazi ya mtaa, kijiji, kata, wilaya, mkoa na hata taifa na nje ya mipaka ya taifa hilo kule ambapo mfugo husika au mazao yake yananunuliwa. Katika kutoa jawabu la upatikanaji wa takwimu sahihi za mifugo kwa teknolojia ya kisasa kwa mkoa wa Mara, Septemba 17, 2025, Katibu Tawala mkoa wa Mara Mwalimu Gerald Musa Belakusaya amekabidhi vishikwambi kwa maafisa mifugo wote ndani ya mkoa huu, na ili kuondoa kabisa changamoto na kurahisisha upatikanaji wa takwimu hizo kwa haraka na kwa wakati sahihi, na sio ule wa kukusanya taarifa, kupanda basini na kumpelekea afisa mifugo wa wilaya, baadaye mkoa na mwisho taifa.
Na vishikwambi hivi tunakusudia kwa maana kwamba vikawasaidie ninyi wataalamu mpaka katika ngazi za chini kabisa, ili zikatumike kikubwa zaidi, kwanza tuweze kupata takwimu halisi za kuhusiana na mifugo tulionayo hapa nchini. Lakini pamoja na mambo mengine, hivi vishikwambi vitatusaidia kwamba mambo yote yanayohusiana na sekta ya mifugo, na mambo hayo ni pamoja na takwimu ambazo tuliko nazo mbele yetu kwa sasa Zinazohusiana na masuala ya chanjo ya mifugo, lakini tutakwenda mbali zaidi kwenye mambo ya machinjio, tutakwenda mbali zaidi na magonjwa mbalimbali ambayo yanakabiliana na mifugo. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba vishikwambi 182 lazima vikafanye kazi iliyokusudiwa na serikali ambayo inawahusu kwenye suala la sekta la mifugo. Maagizo yangu kwenu na nyinyi ni kwamba vishikwambi hivi tunavyowakabidhi vimegharimu serikali kiasi kikubwa sana cha fedha, na hapa sisi tumepewa kwa maana 182 ni mkoa wa Mara, lakini hii jambo lilofanyika ni Mheshimiwa Rais amefanya kwa Tanzania nzima. Ni kwamba vishikwambi hivi ni vifaa ambavyo vimegharimu serikali kiasi kikubwa. Sasa ninapokuwa nimewagawieni leo, maana yake mwende mkavifanyie kazi vifaa hivi, lakini kikubwa vifaa kwanza lazima vitunzwe. Vitunzwe kwa maana ya kwamba tunahitaji vifaa hivi vifanye kazi kwa muda mrefu, na zaidi kwa sababu vitakuwa vinahusika kwenye swala zima la kutunza data, maana yake hizo takwimu sisi tunataka zitumike kwa matumizi mbalimbali. Kwa hiyo ende vikatunzwe, lakini la msingi ni hilo kwamba mnapokuwa tunatunza uhakikishe hiki kifaa hakipotei. Pale itakapotokea kwamba mtaalamu tumekupatia hiki kifaa na kimepotea, maana yako hapo lazima ujue cha kwanza kwamba kuna adhabu itakayokuwa inakusubiri kwa maana swala zima la kiutumishi. Lakini la pili ni kwamba utalazimika kukinunua upya hiki kifaa, na endapo kama haya mazingira yatakuwa pengine yana utata wa aina fulani kuhusiana na uharibifu au kupotea kwa kifaa hicho.
Akizungumza katika hafla hii fupi, katibu tawala mkoa wa Mara alisisitiza kila afisa mifugo mkoa mzima wa Mara sasa ana kishikwambi kipya, hivyo basi wavitumie vizuri na vitunzwe, maana kifaa hiki ni mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akiagiza maafisa mifugo watimize wajibu wao.
Faida ya hivi vifaa vinatumika kwenye kuingiza taarifa mbalimbali za chanjo ambazo tunaingiza taarifa za utambuzi wa mifugo ambao tunaenda kupata taarifa nzima ya wilaya ya mifugo waliochanjwa, lakini pia wamewekewa hereni. Kwa hiyo maana yake hizi zinahusika utambuzi wa mifugo kwa maana ya ng'ombe, mbuzi na kondoo. Kwa hiyo hizi zitasaidia kupata taarifa halisi na kutengeneza database ya kitaifa ambayo itawezesha kuonyesha uhalisia kwamba wangapi wamechanjwa, lakini pia wangapi wametambuliwa. Na hii inatuonyesha kwamba mifugo iliyochanjwa tayari maana yake inakuwa iko salama, hata nyama yake inakuwa salama. Kwa hiyo inatupa fursa ya kufanya biashara ya mifugo kwa maana ya nyama, mazao ya mifugo kimataifa. Mimi naitwa Bayeka Edward Charles, ni afisa mifugo lakini mratibu wa chanjo wilaya ya Butiama.
Akizungumza kandoni mwa hafla hii, afisa mifugo mkoa wa Mara Matthews Lusheleja alisema kuwa vishikwambi hivi vimetolewa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza vilikuwa vishikwambi 18 tu na sasa vishikwambi zaidi ya 162 na jumla kuu ikiwa vishikwambi vinaokaribia 180.
Awali tulipata vishikwambi 18, lakini kwa sasa pia tumepata vishikwambi 162. Kwa jumla tunakuwa na vishikwambi 180. Idadi hii inakizi kila afisa mifugo kuanzia ngazi ya mkoa, kila afisa mifugo atakuwa na kishikwambi kimoja. Tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kufanya. Vitenda hivi ni vya muhimu sana kwetu, hasa kwa zoezi hili.
Maana bila hivi zoezi ambalo linaendelea litafanyika, lakini hatutaona takwimu yoyote, itakuwa ni takwimu tu za mdomo. Lakini kwa mfumo uliotengenezwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa ushirikiano na SUA itasaidia kupata takwimu halisi za mifugo tulionayo kwa wafugaji wetu. Kwa ridhaa yako nikuombe uweze kuwagawia au kuwakabidhi kwa niaba ya wakurugenzi na afisa mifugo walioko mbele yako kutoka halmashauri zetu 9.
Okay.
Akisema kuwa hii ikimaanisha sasa mkoa wa Mara wapata mwarobaini wa kutatua changamoto za takwimu za mifugo. Wakati haya yakifanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, hali ya hewa ya mji wa Musoma Septemba 17, 2025 ni nyuzi joto 24, unyevunyevu ni asilimia 76, jirani na mvua ni asilimia 50, huku upepo ukivuma kilomita 8 kwa saa.
Everyone considered him the coward of the county. He never stood one single time to prove the county wrong. His mama called him Tommy, but folks just called him Yellow. Something always told me they were reading Tommy wrong. Now, he was only 10 years old when his daddy died in prison. And I took care of Tommy 'cause he was my brother's son. I still recall the final words my brother said to Tommy. Son, my life is over, but yours has just begun. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now it don't mean you're weak if you turn the other cheek. And I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. There's someone for everyone.
Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega.
Tommy's love was Becky.
Ninakutakia siku njema.
In her arms he didn't have to prove he was a man. One day while he was working, the Gatlin boys came calling. They took turns at Becky, and there were three of them. Tommy opened up the door, saw his Becky crying. The torn dress, the shattered look was more than he could stand. He reached above the fireplace, took down his daddy's picture. As the tears fell on his daddy's face, I heard these words again. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now it don't mean you're weak if you turn the other cheek. And I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. The Gatlin boys just laughed at him when he walked into the bar room. One of them got up and met him halfway across the floor. Tommy turned around and said, "Hey, look, old Yellow's leaving." But you could have heard a pin drop when Tommy stopped and locked the door. 20 years of crawling was Bottled up inside him, he wasn't holding nothing back. He let 'em have it all. Tommy left the barroom, not a Gatlin boy was standing. He said, "This one's for Becky," as he watched the last one fall. And I heard him say, "I promised you, Dad, not to do the things you've done. I'll walk away from trouble when I can. Now please don't think I'm weak, I couldn't turn the other cheek. Papa, I sure hope you understand. Sometimes you gotta fight when you're a man." Everyone considered him the coward of the county.